Ilikuwa ni msitu wa Songoro. Juzi juzi kuna binti wa mission hapa amebakwa, lakini tulikuwa na Songoro Malini walikuwa hapa, tulipaswa tuwaambie walikuwepo. Ni kwamba tulitaka kujua sheria ya upandaji wa misitu katika maeneo ya makazi, je, ni halali? Maanake afisa misitu alikuwepo, alipaswa kutujibu mali asili.
Yangu kubwa nayoisema kwa sasa hivi ni dampo.
Ili lililoko hapa
Hapana, liko pale kwenye sehemu ya soko jipya.
hilo
Yangu ilikuwa sawa na mzee aliyetoka ni dampo, lakini tutanguliza kusema usemi mmoja, tukumbuke afya kwanza, halafu maisha, mwisho kifo.
ilikuwa ni dampo eh? Ndio, ndio, na mimi ndio hicho. Nakushukuru sana.
Lakini dampo hilo hata hapana.
Hapana, dampo tunalitoa.
Ndio nilikuwa na hilo tu.
Hapana,
Mheshimiwa Mbunge, mimi nina ombi moja.
ndio,
Eneo la kutoka kwenye mnazi pale kuenda mpaka pale kwangu juu,
ndio, kwa mbuzi,
kwa mbuzi kule ni mbali, kuna miti mirefu pale inaonekana, miasho kile lile ni eneo kwa ajili ya viwanda mashine, lakini kuna mashine za kusaga unga pamoja na kukoboa mpunga pale sokoni.
ndio, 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 ndio.
Je, hilo eneo kwa kuwa ni la viwanda, mashine huko zitarudi lini? Au kama kuna swala ambalo viwanja vilibadilishwa, kwa kuwa afisa ardhi yupo, tunaomba tueleze.
Hakuna mtu hapa.
Ndio, ndio.
Angekuwepo afisa ardhi hiyo Jumatatu na ramani watakuja nayo. Wewe tulieni tu, wewe ondoa shaka.
Wamevuruga sana hapo.